Awali ya yote nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali. Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kweli imewekeza sana katika swala zima la elimu. Katika wilaya yetu hii ya Njombe DC, serikali yetu mpaka hivi sasa imekwisha leta takriban milioni 560 kwa ajili ya swala zima la vyumba vya madarasa visivyopungua 24. Lakini pia tumepokea milioni 90 kwa ajili ya swala zima la mabweni. Na mimi kama mbunge wa kutokea mkoa wa Njombe viti maalum, ninaunga mkono jitihada hizi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na leo hii ninakabidhi bati hizi 60 kwa ajili ya kuendelea swala zima la elimu. Elimu oye! Safi! Safi! Ndugu zangu, swala la elimu halikwepeki. Mtoto ukitaka kumwachia urithi, urithi mzuri, urithi halali ni elimu. Ukimwachia shamba atauza, ukimwachia pesa atatumia, lakini ukimwachia elimu ndio urithi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kuwekeza kwenye elimu, na sisi wazazi, wananchi wa Njombe, wananchi wa Kumfiliga, jamani, tuwekeze kwenye elimu, tupeleke watoto wetu shule wanapofika umri wa kwenda shule, wapate elimu ya msingi, wapate elimu ya sekondari, wapate elimu ya chuo kikuu. Elimu oye! Na nitumie nafasi hii kuutangazia umma kwamba swala la elimu ni muhimu. Mkoa wetu wa Njombe, kata zetu zote, sisi watoto wetu sasa hivi tunapeleka shule kwa ajili ya elimu. Wanaotaka watoto wa kazi za majumbani, watoto wetu wote tuwaambie kabisa wako shuleni, wamekwenda shule kusoma. Elimu oye! Elimu safi! Safi! Hapo vipi? Hapo sawa. Yaani wewe acha tu. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Kama alivyodadavua vizuri Mheshimiwa Waziri, sisi ni wadau wa maendeleo, kwa sababu nimeambiwa nisiseme sana, ila sisi tuliletewa taarifa kwamba Mfiliga wapo wanafunzi wanasoma kwa bidii, lakini wanakosa mazingira mazuri ya kusomea, ikiwemo sehemu nzuri kama madarasa. Kwa hiyo tukasema sisi kama Tanzania Commercial Bank tuna fungu letu, na wanamfiliga tunajua wanalima parachichi, wafanyakazi wazuri, wanatuunga mkono. Huku tuna wateja kama watano ambao tumewakopesha mikopo ya parachichi, wanalima parachichi. Mfiliga safi, Kwa hiyo tukasema lazima tufanye kitu kwa ajili ya Mfiliga.
Safi.
Kwa hiyo tulivyopata hayo maombi ya kusaidia kidogo kuleta mabati, tuliyapitisha kwa haraka tena kwa furaha kubwa bila hata kuwa na kwikwi. Kwa hiyo kama mnavyoona siku ya leo tumeleta mabati, tumekuja ukabidhi, lakini pia tunaomba wazazi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, muwasii watoto wafike shuleni, msiwaache watoto nyumbani. Watoto wote wafike shuleni wapate elimu. Sasa hivi mnaona jitihada zinavyofanyika. Sisi sekta binafsi, ingawa sisi ni taasisi pia ya serikali, lakini tunafanya kazi za kibenki, shughuli zetu za kibenki, tunawasapoti. Kwa hiyo na nyinyi onyesheni jitihada na imani ya waziri wetu anavyotupigania kutuletea hii misaada hapa, na imani ya rais wetu kafuta ada, sasa hivi watoto wanasoma bure. Kwa hiyo muwalete wote shuleni wasome na wawe viongozi wa baadaye, kwa sababu hizi kazi kuna muda zinafika sisi tuna staff. Sasa kama mtakuwa mnaleta watoto mashuleni, watoto wa kutoka kwingine watakuwa wanakuja wanakuwa viongozi wa mabenki na mataasisi mengine. Kwa hiyo nawasihi sana tujitahidi sana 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 tutumie hizi fursa vizuri.